Kukutumia vikopa kusema na kupenda sio. Eti Rashidi kapiga saa 6 usiku sio. Eti Chode kazidi walona lala kwake, maana yuko peke yake. Wewe nilikudanganya, juzi nimetoka kukutenda, kakuposti kwamba nakupenda, nkazidisha penzi na madenda, sio.
Mtu ambaye alikuwa anasema kwamba wewe ulikuwa na Ruby ili umtumie kimuziki. Ndio maana tunatamani kujua kwani mlianzia wapi hapo tu.
Yeah, na tuko fresh. Sina kauli. Mapenzi. Nani asipenda mapenzi? Tunapenda mapenzi. Mtoto tunampenda, tunamheshimu. Kwa ni mahaba labda. Yeah, mimi angenijua tu. Na bado ataendelea kunijua tu.
Bana, hii inaitwa Global TV Online, the number one online television. Na mimi naitwa Isri Muhammad all the way kutoka Atriums Hotel hapa Sinza, Afrika sana. Tumekuja kupiga story mbili tatu na mkali wa au hitmaker wa ngoma ya Nilikudanganya, anaitwa Kusah. Na mimi najua kuna vitu vingi sana unatamani kujua kutoka kwa Kusah kuhusiana na muziki wake, kuhusiana na maisha yake kwa ujumla. So keep on watching this, alafu tujue Kusah anatuambia nini. Kusah, mambo vipi?
Poa kabisa Isri.
Uko poa?
Niko poa, Mungu mwema.
Za siku nyingi nyingi sana.
Da, Mungu anasaidia, tupo tunapambana kama hivi ya.
Naona mzigo Nilikudanganya, moja kati ya ngoma kali sana.
Ya kabisa, ni bonge moja la ngoma. Ngoma moja shida sana na natumai Watanzania wataipokea pia poa, na chupa pia ni kali. Hivyo yani ya.
Tuanzie hapo kwanza. Nilikudanganya ni ngoma ambayo ukiisikiliza kama imeandikwa kwa hisia sana. Yaani ngoma fulani hivi kama unakisema kile ambacho kimekutokea kwenye maisha yako. Na of course ukisoma comment pale chini watu wana relate sana hiyo na maisha yako ya mapenzi. Sasa hii ngoma kati tunaiandika ilikuwaje? Tunaweza kupata kidogo background ya hii ngoma.
Kwanza kabisa mimi ni mwandishi ambaye napenda sana kuandika katika uhalisia. Ndio maana hata ukisikia Alele, ukisikia sijui Ntade, ukisikia Wapo, yani kama nyimbo ambazo zinanihusu mimi, lakini no, sio hivyo. Ila mimi huaga nakaa sana mtaani, nakaa sana na watu wa aina nyingi, kwa hiyo nakuwa najifunza vitu vingi pia. Kwa hiyo ninachokiimba si kama nimekifanya mimi, muda mwingine anakuwa amekifanya mtu mwingine. Mimi nafikisha ujumbe tu. Yeah.
Na talent yako ipo sana kwenye kuandika kuhusu mapenzi, mapenzi sana, unapenda sana mapenzi.
Napenda mapenzi. Nani asipenda mapenzi? Tunapenda mapenzi. Mapenzi ni kitu kizuri, lazima tupendane, yeah. Bila mapenzi hatuwezi kuwa sawa.
So far Nilikudanganya mpaka sasa hivi mapokezi yake sokoni, tumemwona Hemedi PhD pale ndani. Mapokezi yake unayonaje na idea ya kumweka Hemedi imekujaje?
Ese mapokezi yake ni makubwa na ni mazuri, nashukuru sana, niko trending pale. Jambo la kushukuru sana. Idea ya kumweka Hemedi, Hemedi ni bro, ni mshikaji wangu pia sana na ni moja kati ya mashabiki zangu wakubwa. Namkubali pia, lakini ananikubali sana pia kama mdogo wake, kama msanii ambaye anamkubali. Yeah, kwa hiyo alinicheki kwenye simu akaniambia, mdogo wangu, nimesikia ngoma yako moja kali sana inaitwa Nilikudanganya. Hatuwezi tukafanya kitu hapo. Na mimi kwa sababu nilikuwa namhitaji sana Hemedi na ana kitu chake, nikaona subiri nitafute idea ya video brother kuwepo. Basi idea ikapatikana, nikamcheki simu moja, tukamwambia mdogo wangu niko radhi 100%. Kwa hiyo tukasolve vitu vidogo na video tukaifanya kabisa. Yeah.
Na alikuchaji au kwa sababu alikupigia simu mwenyewe mlifanya tu kiushikaji?
No, siwezi kuiongea sana hayo, lakini kusema kweli ni fair sana, kanifanyia fair sana bro. Yani kanisaidia, sijamlipa mimi, kanisaidia, yeah. Kajitoa mwenyewe, mdogo wangu ngoma kali nimeipenda na ni ngoma ambayo inaweza kukufikisha mbali. Kajitoa kanisaidia bro, yeah.
Kusah, mpaka sasa hivi unafanya kazi chini ya nani? Kwa sababu it's like kama haijakuwa open sana, unafanya kazi chini ya management gani au unafanya kazi mwenyewe au utaratibu wako wa kazi uko chini ya nani?
Kusah hana management ambayo sijui kama kasaini mkataba na mtu, no. Ila nina timu na nina watu wangu na marafiki na mabrother na dada zangu ambao wananisupport na wako nyuma yangu. Kuna wanangu kina Side, kuna kina Chode, watu kibao, lakini siko katika management yoyote, sijasaini mkataba na mtu yoyote. Yeah.
Na haupo katika management ni kwa sababu haujawa tayari wewe mwenyewe kuwa na management au haujapata management ambayo unahitaji? Na let's say kuna mtu saizi anakutazama anaweza kufanya investment kwenye muziki wako, unamwambia nini?
Yeah, nikisema sitaki management nitakuwa sio msanii mzuri. Hamna msanii mzuri ambaye anaweza kutoka bila kumanejiwa vizuri.
Nahitaji management, lakini management bora sana. Yani inabidi iwe bora kweli kwa sababu nahisi nafanya kitu bora. Wananifuata watu, mabro wapo wananifuata wengi sana kunisaidia, lakini naangalia sehemu ambayo ni sahihi. Nikipata natulia na nafanya mziki wangu, yeah.
Mimi nataka nikurudishe nyuma kidogo. Kipindi hiko ambacho umetoa ile Mkongo.
Yeah.
Mkongo. Kipindi hiko wakati unaanza ulikuwa na sana sana producer Bonga. Nakumbuka tulipiga story ukaniambia mimi nafanya kazi chini na nasaidiwa na Bonga na nini na nini. Sasa kwa nini kwa muda mrefu kipindi chote hiko umekuwa ukifanya kazi kwa utaratibu huo?
Bonga alikuwa hanisaidii, tulikuwa tunasaidiana mimi na Bonga kwa sababu tumetoka mbali, tumeanza wote safari yetu ya mziki. Kwa hiyo ni watu ambao tulikuwa tunategemeana. Bonga ananitegemea ndugu yake, mimi namtegemea yeye pia. Na ni ndugu yangu mpaka kesho yani. Na mimi na kitu kimoja ninavyoona nimefana na mtu na tunafanya kazi vizuri, sina haja ya kumkimbia kwa sababu ninachokitafuta mimi ni kazi nzuri na Bonga ana kazi nzuri. Kwa namfuata Bonga tunafanya kazi, ndugu wetu bado upo. Kwenye matatizo tuko pamoja, kwenye raha kama hivi tunawasiliana. Mimi Bonga ni ndugu yangu na tuko pamoja mpaka kesho.
Na hii ngoma umerekodi kwa nani?
Ya hii ngoma nimerekodi kwa jamaa mmoja anaitwa Perfect. Ya ni mpya kabisa, ya anaitwa Perfect, ya na studio inaitwa Zim. Ya.
Sasa kwa nini Bonga ndugu yako lakini ngoma imerekodiwa kwa Perfect na sio Bonga? Na of course kama sikosei una muda mrefu hujaachia ngoma ambayo imekuwa recorded by Bonga.
Kitu ambacho watu hawajui, Bonga sio manager yangu. Bonga ni producer kama producers wengine, ana haki ya kufanya kazi na msanii yoyote yule, na mimi nina haki ya kufanya kazi na producer yoyote yule. Imradi tu anafanya kitu kizuri kwa muda wowote ule. Na pia nikifanya kazi kuna muda namtumia Bonga, sikiza mwanangu iko poa, iko poa. Na mara ya mwisho kazi yangu kabla Nilikudanganya, nilitoa kazi na Bonga nitapandisha, nimeimba naye pia. Ya, kwa hiyo bado tuko pamoja na tunasapotiana. Ya.
Au wewe ndio umemshawishi Bonga kutoka kwenye producer kuingia kwenye muziki? Kwa sababu tumeona ameachia ngoma inaitwa Basi.
Yeah.
Of course mimi nimeangalia ni ngoma nzuri sana.
Kali sana.
Wewe umemshawishi nini Bonga?
Hapana, hapana. Sijamshawishi Bonga, kaanza kuimba kabla ya kuproduce, na hata kabla ya kuproduce tulikuwa na kundi letu linaitwa Bwanga. Tulikuwa pamoja tunafanya hiyo kazi. Kwa hiyo ameanza kuimba kabla hata kuproduce, na nimeona akija kwenye muziki nimefurahi pia kwa sababu anaitumia fimbo yake nyingine. Kwa hiyo ni sawa, ya.
Kusah, mimi nataka sasa hivi watu wanaokutazama waijue kidogo historia yako. Tuwarudishe nyuma kidogo Kusah, vile ambavyo ulikuja mjini mpaka ulipofika hapa ulipo. Kwa kifupi zaidi tukigusia huko ambapo ulipopita kwa Bonga, ulipita kwa nani, kwa nani mpaka hapa ulipofika sasa hivi.
Okay, Kusah ni mpambanaji na rasmi kwenye kuhangaika. Sasa hivi nina mwaka wa 8 kwenye muziki. Na video yangu ya kwanza kabisa nimetoa 2012 inaitwa Story. Haikufanya vizuri sana lakini ilinipeleka sehemu na at least watu wachache kunijua, lakini safari yangu ni ndefu kidogo na ni ngumu kiasi chake kwa sababu nimepitia vitu vingi sana. Mimi nyumbani kwetu ni Tanga. Kwa nilikuja Dar kwa ajili ya muziki, ndio sababu yangu kubwa ilikuwa ni kwa ajili ya masomo na muziki. Baada ya masomo kunishinda nikaamua kupambana na muziki. Na nimeanza kupambana nikiwa mwenyewe, ila nakumbuka historia yangu yani kuanza muziki kabisa nilianza na bro mmoja anaitwa KGT Shadid. Kitambo hicho nikamtafuta nikamwambia bro bwana mimi nina kipaji sana, natamani nifanyie nyimbo. Nikaenda studio kwake, sikufanikiwa kufanya kazi lakini nilifarijika na nikajiona nishaingia kwenye muziki tayari. Lakini baada ya hapo nilianza kuhustle. Nakumbuka nilikuwa sina hata sehemu ya kukaa. Nilikuwa nakaa Buguruni Malapa kule kwa washikaji tu wana hivi kijiwe. Kwa hiyo nikanatoka pale naendelea kuhustle. Kulikuwa na Facebook sana kipindi hicho. Na Aba alikuwa anaanza naye kufanya kazi zake. Nikamuona amefanya ngoma sijui ya Neighbor kipindi hicho. Nikamcheki nikamwambia dai bwana bro, nakubali sana kitu chako unachokifanya, tunaweza kufanya kazi. Akaniita Kigogo kule nikakutana naye. Nakumbuka ndo first time naanza kurekodi ile serious. Tena kipindi hicho ana studio kwa Kigogo tu kule, sijui kwa madha yake kule, alikuwa na kundi lake inaitwa Waswazi. Kafanya naye kazi, ndo story yangu kuanza kufanya muziki rasmi. Na baada ya hapo nilipotezana na Aba kwa sababu ya majukumu na kila mtu alikuwa na ndoto zake pia. Nikatoka kwenda kutafuta maisha mengine. Baada ya hapo ndugu yangu Bonga ndo akawa ashatoka Tanga amekuja Dar, nikakutana naye, safari ya muziki ikaanzia pale. Yapo mengi katikati tukiyazungumza hatuwezi hata kuyamaliza. Yeah.
Na baada ya hapo ukaja ukakukutanisha na mtu ambaye amefanya watu wengi sana wakakujua. Hapa namzungumzia mzazi mwenzio Ruby. Tunatamani kujua kidogo nyinyi watu wawili mlikutana vipi?
Sidhani kama naweza kulizungumzia hilo kwa sababu hata pia tuko pamoja. Na kusema kweli yani hayo mambo sikupanga kuyazungumzia sana kwa leo. Na hata watu wangu ambao niko nao nyuma nahakikisha kuniambia ndugu yangu sasa hivi kazi yako wewe ni kuimba tu. Yaani mambo mengine tutafanya baadaye, tutayaona baadaye, lakini sasa hivi ni kuimba tu. Tuimbe muziki mzuri, tuwafikishie watu kazi, tupate hela, maisha mengine endelee.
Unasemaje Isra?
Kwa faida ya mtu ambaye alikuwa anasema kwamba wewe ulikuwa na Ruby ili umtumie kimuziki. Ndio maana tunatamani kujua kwani mlianzia wapi? Hapo tu mlianzia wapi? Mlikutana studio, mlikutana wapi? Hivyo.
Na nimesikia point yako kwanza hapo, umesema mshikaji ana kipaji sana cha kuandika na ni mwimbaji mzuri. Mziki wangu ungefika pale tu, yani ungefika, sio kwa ajili ya mtu yoyote yule. Mziki wangu ungefika tu, yani kufika ungefika tu, Watanzania wangenijua tu. Na bado wataendelea kunijua tu kwa sababu nafanya vitu vizuri. Simtegemei mtu wala sijawaza hata kumtegemea mtu. Kwa sababu kama nilikuwa namtegemea mtu, nilikuwa na watu wengi wakubwa ambao ningewafuata nikawategemea. Yeah. Na
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba kilichokuwa kimewafanya nyinyi wawili kuwa pamoja ni mapenzi na sio kwamba wewe ulikuwa unamtegemea akupeleke mjini. Of course amekupeleka mjini Kusah bwana.
sijui kuhusu hayo kama kanipeleka, nashukuru Mwenyezi Mungu bwana, kwa sababu kupelekwa mjini nako ni swala jema sana. Ila yalikuwa ni mahaba labda ya kukuwa na kingine cha ziada kipi? Yeah.
Kusah unasema hutaki kuzungumzia, hutaki, lakini kuna vitu lazima unyooshe maelezo kidogo kwenye eneo hilo. Wakati Ruby kwa mara ya kwanza anazungumza maisha yenu ambayo yaliwashangaza watu wengi sana. Of course tulikuwa hatujui, tulikuwa hatuna ile picha ambayo yeye aliisema pale. Watu wengi walikuwa wanaamini nyinyi mnapendana sana. Na mimi nilikuwa mmoja kati ya watu ambao naipenda sana kapo yenu. Kipita pale Instagram mmejichukua video mmecheka. Yaani penzi fulani hivi linanoga unajua eh? Sasa umetoka kuniambia tena hapa haupo naye tena. Kwa nini? Kwa nini hamko pamoja?
Nahisi kwenye maisha kuna vitu vingi vinatokea, kuna matatizo, kuna furaha pia. Sasa sidhani kama kipindi cha furaha nilikufuata nikakwambia ndugu yangu tuna furaha huko ndani kwetu.
Tulikuwa tunaona.
Ya mlikuwa mnaona, basi endeleeni kuona na hili likiwepo. Lakini siwezi kulizungumzia kama mwanaume, subiri tumwache dada afanye kazi, ana mtoto, tunampenda, tunamheshimu. Yule mzazi mwenzangu bwana, siwezi hata kumzungumzia ubaya wala kukumbushia historia yoyote. Sababu mwisho wa siku interviews zinarekodiwa na zinakuwa zinaishi. Sasa mimi kesho nitamjibu nini hali yani nikimzungumzia mama yake vibaya? Tumheshimu ule mtoto na tuheshimu kilichokuwepo nyuma. Kama alishawahi kunisaidia nashukuru kwa Mwenyezi Mungu. Sawa.
Lakini kuna swali lilitajwa pale kwamba umekuwa ukimpiga mpaka ameomba vyombo ambavyo vinahusika viweze kuingilia kati. Amekuwa akipitia manyanyaso mengi sana kwako mpaka vipigo, swala kipigo of course alizungumza, na ukisoma ule waraka kwa sababu upo mpaka kesho, alizungumza Ruby pale ndani kama umekuwa ukimpiga sana. Ni kweli hiki kitu?
Siwezi kuyazungumzia sana, lakini umesema ameenda kwenye vyombo vya sheria, kwa hiyo vitakuwa vimemsaidia.
No, hakwenda, lakini pale kwenye post yake alisema kwamba kama kuna vyombo ambavyo vinaweza kushughulika navyo, kushughulika na hilo swala, basi lishughulike.
Mimi nahisi Tanzania ina kila mtu ana haki yake na kila haki inapatikana. Kwa hiyo inapotokea tatizo, mtu anapofanyiwa kitu kibaya, ana haki ya kushtaki na kutoa ushahidi na huyo mtu kuchukuliwa adhabu ama hatua. Kwa hiyo nahisi amefika huko labda au imekuwaje, kwa sababu hiyo vitu viko wazi. Kwa hiyo kama nimefanya hivyo, angefanya hivyo na sheria zingefika huko basi, lakini huenda sijafanya na ndio maana niko hapa tunaongea na tuko fresh. Yeah.
Nataka kusikia kauli yako, uliwahi kumpiga Ruby katika kipindi chote cha mapenzi yenu?
Sina kauli. Yeah. Ila mimi kama mwanaume niliyekamilika siwezi kumpiga mwanamke, never. Yeah, hicho tu. Ila siwezi kuongea sana pia. Yeah.
Na kile ambacho kiliandikwa najua ulikiona na chenyewe pia hauwezi kukizungumzia.
Hata kidogo namwachia Mwenyezi Mungu, namwachia na yeye aliyeandika, kama ni yeye, kama kaandikiwa na mtu. Basi ujue yani siku zote malipo ni hapa hapa duniani. Hamna haja ya kumsemea mwenzio wala kumhukumu. Mimi siwezi kumhukumu, mimi ni nani nimhukumu yeye? Kwa hiyo kama kuna chochote kibaya kimetokea, tumwachie Mwenyezi Mungu. Yeah.
Mbali na mapenzi, nyinyi ni watu ambao mlikuwa mnafanya kazi pamoja eh? Umeandika Lele, umeandika Ntade, moja kati ya ngoma ambazo zimegusa mioyo ya watu. Yaani mtu saizi akitendwa tu tasikia sijui nikisema nitakufa sijui nini nini. Au uandishi wako of course ulikuwa una fit na Ruby. Yaani nyinyi mlikuwa mnaweza kutengeneza kitu ambacho kikawafikia watu bila kutumia nguvu kubwa sana. Sasa ile combination ya kazi na nini na nini, baada ya nyinyi kuachana, nini kinaendelea?
Kazi ni kazi, mapenzi ni mapenzi. Nahisi Ruby anafanya muziki wake, mimi pia nafanya muziki wangu. Kwa hiyo ikitokea tumekutana kwenye kazi, mimi siwezi kukataa kazi kabisa. Yaani kazi ipo. Sijui kama kuna uadui huo, kama mwenzangu ana uadui huo na mimi, ila mimi nachokielewa ni kazi, ni msanii mzuri. Inapotokea nataka tufanye kazi na ikakubalika, basi kazi itafanyika.
Kwa hiyo uko tayari kumwandikia tena wimbo Ruby?
Akinihitaji, sawa. Sasa.
Uko tayari kabisa kabisa, kwa moyo wako mmoja unamwandikia Mama Alia wimbo?
Niko tayari kumwandikia nyimbo msanii yoyote yule ambaye atanilipa vizuri na tutafanya kazi pamoja. Yoyote yule.
Yaani mimi nataka hela, yani mimi nimeambia nitafute hela na kuimba tu. Yaani hata aje na tatizo gani, mimi kwangu ni sawa tu. Ya, ni sawa. Yaani mimi nikilipwa ninachokitaka, nikafanyiwa ninavyovitaka, naandikia msanii yoyote yule. Wala sina bifu na msanii yoyote yule Tanzania ya.
Hivi mbali na Ruby, Kusah umeshawahi kumwandikia msanii gani mwingine wimbo? Kwa sababu sisi tumegundua kipaji chako kupitia kwa nyimbo zako na nyimbo za Ruby. Umeshawahi kumwandikia nani mwingine wimbo?
Ben Pol wapo. Yeah.
Ile wapo, ulikuwa ni uandishi wako eh?
Nyimbo yangu ile ya. Ya, kwa hiyo zipo nyimbo nyingi pia, japokuwa nyimbo nyingine inakuwa ni sheria, ukishafanya na mtu amekulipa hela yake hauruhusiwi kutaja popote. Lakini na mchango mkubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava. Yeah.
Sasa hii inakuwaje kwa wasanii? Kwa sababu wewe ukimwandikia mtu wimbo kama wapo wa Ben Pol, wimbo mkubwa sana. Lakini sijui kama katika watu 20 kuna watu watatu wanaojua kama ule wimbo umeandika wewe. Kwa hiyo huoni kama wakati mwingine inakuwa inakudidimiza wewe, kwa sababu watu wakijua zinaweza zikatokea fursa nyingine nyingi sana.
Ai bana, nimejaribu kufuatilia interview zote za Ben Pol, nimeona cover yake ya audio ya Wapo, hamna sehemu ambayo hajawahi kunitaja. Kwa hiyo kama watu hawajajua ni kwa sababu tu wao hawakutaka kujua. Ila siwezi kumlaumu yeye, na pia alinilipa, sikufanya kazi bure. Kwa hiyo vyovyote alikuwa na haki ya kufanya chochote kile, lakini namuheshimu sana na nimefanya kazi nyingi sana kupitia kazi yake. Yeah.
Amount ya msanii akitaka kuandikiwa wimbo na Kusah inakuwaje?
Tutakimbiza watu sasa. Au waje tu tutaongea sisi, biashara itafanyika, lakini hatuwezi kutaja amount kwa sababu kila mtu ana uwezo wake na mimi pia nina moyo wangu. Anaweza kaja mtu nikapenda anavyoimba nikatamani kumwandikia hata bure.
Bure.
Yeah, japokuwa sasa hivi sibezi sana kuandika kwa sababu nafanya muziki wangu pia. Yeah.
Hali ya ajabu.
Hajambo.
Mara mwisho umeonana naye lini?
Ni mambo ya familia tena hayo. Hayo ni mambo ya familia. Ila ni mzima, yuko fresh ya.
Kwa mnaonana na mtoto wako?
Sijui, ila ni mambo ya familia lakini yuko fresh.
Na mara mwisho kuonana basi na mama yake lini, au kuzungumza naye, kwa sababu mna mtoto nyinyi?
Ni mambo ya familia pia. Yeah.
Kusah, nikikupa nafasi sasa hivi ya kuongea neno lolote kwa Bonga, kuongea neno lolote kwa Ruby, unaweza kuzungumza neno gani kwa watu wawili?
Neno moja kwa Bonga ni anajua ana kipaji kikubwa, nidhamu tu izidi kuongezeka kwa sababu ana nidhamu pia na anajua, aendelee kupambana na anajua tutafika tunapopataka. Kwa hiyo asikate tamaa na chochote kile. Yeah, hivyo tu. Na namuheshimu pia na ana mchango mkubwa kwenye muziki wangu, ni mwanangu sana, yeah.
Kwa mama Alia.
Namtakia maisha mema tu na mtoto aendelee kuwa salama, hamna ubaya. Yeah, wala hamna majuto. Tunajifunza, maisha yanaendelea, hamna uadui wa nini sasa? Sisi tuna mtoto, nitasema kweli nimuongelee ubaya au niseme simuongelee chochote? Namtakia maisha mema, aendelee kuwa salama, hivyo afanye kazi, mimi ni shabiki yake pia, hivyo.
Baada ya Ruby hatujaona mtu mwingine yoyote ambaye kuja kufanya replacement pale kwa Ruby. Lakini tukasikia sikia mara AMBER Lulu, sima ni nini, maneno maneno mengi. Nani sasa hivi amemreplace Ruby?
Sina mpenzi wala sitaki mpenzi. Yaani sasa hivi
Kusah ametangaza, subiri kwanza. Mtazamaji wa Global TV, Kusah ametangaza yuko single jamani. DM leo kama naiona hivi, DM iko hivi. Yuko single jamani Kusah. Kusah ulikuwa unasema
nataka uniue. Nasema mimi sina mpenzi wala sihitaji mpenzi. Mimi sasa hivi naimba tu. Yaani sasa hivi naimba tu.
mtoto wa kiume utakaje bila mpenzi bwana?
Amna, inatokea tu. Si unajipanga bwana, unatafuta maisha pia na vitu vingine. Kuna mambo mengi ya kufanya ukiacha mapenzi. Au umeolewa?
Nikikuangalia tu hivi naona macho yako yananidanganya. Anyway, Kusah, zungumza na watu na mashabiki wa Kusah, lakini nikukumbushe kwa ambaye haujafanikiwa bado kuona ngoma ya Nilikudanganya. Ni ngoma ambayo of course inaonyesha uwezo mkubwa sana wa Kusah. Amesimama mwenyewe sasa hivi. Tushazoea tukisikia Kusah kuna ka background fulani hivi kama ka sauti fulani hivi kanapita, sauti iliyobarikiwa. Of course Ruby anajua kuimba sana. Kwa hiyo sasa hivi tumemsikia Kusah peke yake. Nilikudanganya. Lakini kwenye Nilikudanganya anazungumza sijui mama umekuwa hivi kama fulani hivi, nikiangalia inanipa maswali mengi. Afu ukizingatia na hichi kilichotokea ni kama unamwambia Ruby vile kwamba ulimdanganya akusamehe, sasa hivi umeacha utoto, umeacha upaka unasema.
Kukutumia vikopa kusema na kupenda sio. Eti Rashidi kapiga saa 6 usiku sio. Eti Chode kazidi walona lala kwake, maana yuko peke yake. Wewe likudanganya, Juzi nimetoka kukutenda, kakuposti kwamba nakupenda, nkazidisha penzi na madenda, sio bonge moja la ngoma, unasikiaje?
Ndio ulikuwa unamfanyia hivi?
Ah, amna. Nimekwambia mimi naandika nyimbo katika uhalisia. Wewe mwenyewe unavifanya hivyo vitu sasa hivi hapa.
Na mimi kuna mtu namdanganya?
Uongo kweli? Eh, wewe udanganyi mtu wewe. Sio kweli bwana.
Mimi niko single kama wewe.
Sawa.
Zungumza na mashabiki wako Kusah bana.
Eh bwana, mimi mashabiki zangu cha kwanza kabisa nawapenda, na bila wao mimi si kitu na siwezi kufanya chochote, ila naomba sana support yao, wanisupport sana kwa sababu nahisi nina kila haki na sababu ya kuwepo kwenye mzunguko wa muziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo wanisupport, nyimbo mpya imetoka Nilikudanganya, video kali, audio kali, quality nzuri, tusapotiane basi tufike pale ya.
Twende mjini.
Twende mjini hivyo yani.
Kusah, nikuulize swali la kizushi.
Uliza.
Umeshawahi kujuta kwa nini uliwahi kudate na Ruby?
Hapana. Yeah.
Na mtu kwa mfano sasa hizi akaja akawa anataka kuingia kwenye, labda akaja kuomba ushauri kwamba anahitaji kudate na celebrity hivi kama ambavyo wewe pap ukadate na Ruby akiwa kwenye pale juu. Unajua Ruby ni kati ya wanamuziki wa Bongo Flava wa kike yuko pale juu. Unaweza kumshauri nini?
Nitamwambia jishauri mwenyewe kabla mimi sijamshauri, kwa sababu mapenzi yashauriwi.
Lakini kwa experience uliyoipata wewe kudate na mastar inakuwaje?
Star nani bwana wewe, star si mtu tu. Mapenzi tu, star sijui nani, hao ni watu tu hapa. Yeah. Mapenzi ni mapenzi, yani star tu ni kazi kama kazi nyingine tu, kwa sababu anafanya hivyo, anafanya hivyo. Ila watu wana haki ya kupendana wote. Yeah, kwa hiyo mpende mtu yoyote unaona kama unastahili kumpenda.
Kitu changu cha mwisho kabisa, haujaninyoshea kwenye issue ya AMBER LULU bana Kusah.
Nani?
Vitu vimeenda mjini hivi kwamba baada ya Ruby ulikuwa una date na AMBER LULU. Na of course najua utakuwa umeviona kwa sababu ni vitu ambavyo vilitikisa sana Instagram.
Yeah. Yeah, sure.
Ukweli ni upi hapa kati yako na AMBER LULU?
Okay. AMBER LULU ni msanii mwenzangu, ni dada yangu pia na mheshimu, amefanya vitu vikubwa kwenye industry ya muziki. Ila tulikuwa na kazi pia inaitwa Walete, mimi na yeye tumefanya pamoja. Tulikuwa tunaenda studio, tumefanya kazi pamoja. Hatukuwahi kufanya chochote, sio mpenzi wangu na hata kaa awe mpenzi wangu kwa sababu ana maisha yake na maisha yangu pia, na namuheshimu sana. Sio, unaelewa? Kwa hiyo ni kazi, tulifanya kazi na ilipost labda kwa ajili ya kazi, alikuwa ananipost kwa ajili ya attention ya kazi yake, na kazi imeshaisha na unaona anaendelea na maisha yake mengine. Kwa hiyo hivyo, ila Kusah yupo.
Gigi alisema kwamba Ruby aliwahi kuwa anamtukana mama yako, anaitukana familia yako na vitu vingine kama hivyo. Ndio maana nakwambia kuna vitu unahitaji kuvizungumza kwa sababu ni vitu ambavyo vimeenda kutikisa watu. Kuna mtu anampenda Kusah, kuna mtu anampenda Ruby. Akiona ile kwamba Ruby alikuwa anamtukana mama yako mzazi, hapendi familia yako na nini. Hapa ukweli ni nini?
Sasa nikiongea mnanisaidia nini?
Ah, no, watu wajue tu kwa sababu ni vitu ambavyo vilikuwepo. Ni kweli Ruby aliwahi kumtukana mamako?
Mimi siko tayari kulizungumzia lolote kuhusu hilo, lakini sijui na sikumbuki, lakini tumwachie Mwenyezi Mungu kama ashaye kutokea au yamepita, na tusameheane, sisi ni binadamu bwana ya.
Kwa hiyo ilitokea lakini wewe umemsamehe.
Sijui mimi, yani tusizungumzie hayo, yani hayo yako nje ya mada yetu, tuimbe. Tuimbe sasa hivi, tutoe kazi nzuri, maisha yaendelee. Hamna haja ya kuongelea vitu ambavyo vimepita afu tukafanya vikawa kama ndo kazi yetu. Ya, tuna nyimbo nzuri, tufanye nyimbo nzuri tupeleke mjini. Ya.
Ngoma nyingine mpya natoka lini bana? Hii nilikudanganya, tunasikiliza mikakati gani ambayo sasa hivi unayo?
Ngoma nyingine mpya.
Kwa sababu mwenyewe umesema tuimbe, haya tunaimba sasa.
Ya, tunaimba mwanangu ya.
Mikakati gani ambayo unayo kwenye huko kuimba sasa?
Sasa hivi back to back, yani pale nimetoa Nilikudanganya, video ziko ndani, kwa sasa hivi ni machupa tu, yani wakipoa tu wakisema tumekubali, wao tu wanapanga tarehe, tunaachia video nyingine muda wote. Sasa hivi ni kuimba tu. Hatuna stress ya aina yoyote, ni kuimba tu.
Tunatamani pia kuona show ya Kusah siku moja. Tunatamani kuona Kusah tour, Kusah azunguke mikoani. Kusah umekuwa hapa Dar sana eh? Una mashabiki sehemu nyingi. Na nakumbuka mimi na wewe tumepita kwenye Wasafi Festival zile mbili tatu ambazo ulishiriki mikoani. Unaweza kuona watu jinsi ambavyo wanaimba nyimbo zako. Yaani unaona kabisa watu wanamfahamu huyo mtu. Lakini sijui kama wamewahi kupata nafasi ya kukutana na wewe ukiacha mbali na kwenda kwenye Wasafi Festival, kwa sababu pale unakuwa tu kama ni msanii ambaye wasanii ni wengi. Hawajapata nafasi ya kukutana na Kusah huyu hapa sasa. Haujafikiria hilo?
Nimefikiria, lakini nimefikiria kwa ukubwa sana. Unajua hata kama watu wana njaa unapelekea chakula, basi kiwe chakula cha kutosha na washibe vizuri sana. Mimi hapa nilipo sasa hivi nautengeneza mziki wangu uwe na mizizi mizuri, ili hata nikipanda kwenye show basi wasijute kuniona kwenye hiyo show. Inabidi nitengeneze hit song, inabidi nifanye video nzuri, inabidi pia wao wautambue umuhimu wangu, wanimisi pia. Lakini sio tu kwa sababu nimeitwa sijui wapi. Show zinatokea of course, lakini lazima niende kwenye show kwa sababu ya kuwaridhisha wao pia, kwa sababu nawapenda na nawaheshimu sana. Yeah.
Haya bana.
Anaitwa Kusah, hitmaker wa ngoma ya Nilikudanganya. Narudia tena kukwambia, pita kwenye YouTube channel yake ya Kusah, ukacheki ngoma ya Nilikudanganya, drop comment yako pale, mwambie umependa nini, umependa mstari gani. Of course ni ngoma fulani hivi kwa sisi wapenda mapenzi ndo tunaweza kuelewa ile ngoma inagusa nini. Kwa hiyo na wewe mpenda mapenzi mwenzangu, make sure kwamba unaenda pale YouTube unamsupport Kusah. Acheni tu kupenda kusupport udaku udaku, mnasupport na muziki, udaku kidogo na muziki sana, ili wasanii wetu waweze kukua. Mwisho wa siku sisi ndio watu ambao tunaendaga kusema kwamba msanii huyu bila kiki hawezi kwenda, lakini sisi ndio tunaendekeza kiki na wasanii inabidi wafuate huo mstari. Kwa hiyo kama wewe utaamua kumsupport Kusah, manake unabadilisha ramani ya Kusah, ataweka nguvu yake kubwa kwenye kufanya muziki na sisi tutaenjoy muziki wake. Mimi naitwa Isri Mohamed, kushukuru sana kwa ambaye ulikuwa unaicheki hii hapa kupitia Global TV Online, lakini usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari. Nyuma ya kamera anaitwa Jimmy. Thank you.
Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe. Sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo na burudani, magazeti ya Sport Extra na Champion ndiyo baba lao. Endelea kuyanunua na ujishindie gari.